Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Februari 24 tunakutana tena katika Dunia Duara. Langu jina ni Shakira Mtambo. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daniel Chongolo amekemea vitendo vya baadhi ya wananchi kuharibu miundombinu ya barabara na badala yake amewataka kuitunza ili ilete tija katika maendeleo. Tupate taarifa zaidi na Joani Mtawa.
Chongolo ameyasema hayo wakati wa sherehe za uzinduzi wa barabara ya Ukombozi iliyopo eneo la Kwamfipa wilayani Kibaha mkoani Pwani yenye urefu wa kilomita 2 inayoelekea katika Chuo cha Uongozi na Siasa cha Mwalimu Nyerere na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali vikiwemo vyama rafiki vitano vya ukombozi kutoka nchi za kusini mwa bara la Afrika.
Kupita si ilikuwa shida, tuitunze barabara hii. Juzi nimepita hapa nikakuta baadhi ya maeneo kwenye mifereji, wananchi mnaokaa pembezoni mmeanza kurundika taka humo. Haijengi mazingira mazuri kwa maisha ya barabara yetu. Lakini pia juzi tumekutana na lori moja kubwa linatembea barabarani linamwaga mchanga. Hatutengenezi mazingira ya kuwa na miundombinu ya kudumu kwenye barabara yetu. Ni lazima tujielekeze kwenye kulinda miundombinu hii ili itusaidie leo, kesho na kesho kutwa, na fedha ambayo ingetumika kwa ajili ya marekebisho iende kutatua changamoto ya miundombinu maeneo mengine. CCM oye!
Kwa upande wao, baadhi ya wawakilishi wa vyama hivyo wamesema kwamba watazidi kushirikiana kwa pamoja na kuendelea kudumisha mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi CCM katika suala zima la kuyaenzi yale yote yaliyoanzishwa na viongozi waliopita akiwemo hayati Baba wa Taifa.
Is once more tapping into the wisdom of this country, tapping into the wisdom of our fraternal liberation movement.
Bado inaendelea kuchota hekima katika taifa hili na bado ikiendelea na harakati za ukombozi.
Continuidade dos ideais do Mwalimu Nyerere, do tempo da luta armada de libertação nacional, que acolheu a Frelimo, a ANC, MPLA, SWAPO e outros movimentos de libertação nacional. Queremos continuar essa nossa história agora com a juventude, com a nova geração.
Lakini jambo muhimu ambalo ningependa kulisema ni kwamba sisi Frelimo tu ni sehemu ya mradi huu mkubwa wa ujenzi wa shule ya chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kama sehemu ya kuendeleza mawazo yake yeye na waanzilishi wengine ambao walianzisha vita ya ukombozi pamoja na vyama vilivyoshiriki vita hiyo.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kibaha na mmoja wa wananchi wanasema kwamba kufunguliwa kwa barabara hiyo itakuwa ni mkombozi mkubwa katika kuleta maendeleo ya kukuza nyanja ya kibiashara pamoja na kuleta mabadiliko chanya katika ukuaji wa uchumi hususan upande wa wajasiriamali.
Uzuri wa hii barabara nyewe wenyewe kwanza mnaona muda mchache tulokaa magari aina gani yanayopita. Magari mengi ni ya kibiashara, lakini ukiangalia kando kando ya hii barabara utaona wanaonufaika zaidi ni kina mama, na akinufaika mama mmoja katika kufanya shughuli zake za ujasiriamali, maana yake wamenufaika familia nzima, na uchumi, hali ya uchumi kwa kweli itakuwa imebadilika na itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo niseme tunamshukuru na kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza juhudi zake kuhakikisha barabara hii imekamilika na uongozi.
Eneo hili kwa wale ambao wanafahamu historia ya eneo hili kwa Mfipa, hii barabara ilikuwa katika hali mbaya sana, ilikuwa haipitiki hususan wakati wa mvua, lakini ilikuwa haina umuhimu kwa sababu pia kile kichocheo kinachowafanya watu wengi kutumia barabara hii hakikuwepo. Kwa hiyo ujenzi wa chuo hiki cha chama, chuo cha Mwalimu Nyerere, kimefungua milango mizuri ya matumizi mazuri ya barabara hii, na kama mnavyoona nyenyewe ni mashahidi hapa, watu wengi wameshajenga frame, lakini kuna mwingiliano mkubwa sana wa watu.
Sisi tunashukuru kwamba barabara hii sasa hivi imeboreka tofauti na pale ilipokuwa mwanzo. Mwanzo barabara ilikuwa ipitiki vizuri, hasa kipindi cha mvua barabara ilikuwa ni mbovu sana. Na isitoshe pipi, sisi tunashukuru pia kwamba kuwepo kwa chuo Umetusaidia mambo mengi, pia biashara sasa hivi tunafanya vizuri.
Sherehe za uzinduzi wa barabara hiyo umeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Pwani pamoja na viongozi wengine wa vyama rafiki vitano vya ukombozi kutoka nchi za kusini mwa Afrika ambavyo ni ANC kutoka Afrika Kusini, Frelimo kutoka nchini Msumbiji, ZANU PF kutoka nchini Zimbabwe, WAPO kutoka nchini Namibia na MPLA kutoka Angola.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amekemea vitendo vya baadhi ya madereva wa pikipiki kujihusisha na vitendo vya wizi pamoja na uporaji, akisema jeshi hilo litawasaka na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Aidha, IGP Simon Sirro amewataka wamiliki wa malori nchini kuhakikisha magari hayo hayatumiki kubeba mali za wizi na madawa ya kulevya ikiwemo mirungi kwa kuwa ni kinyume na sheria.
Lakini kwa kuwa mnahudumia jamii kubwa zaidi, basi muunge mkono serikali kwa kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kila mmoja kufanikisha zoezi la usajili wa kumbukumbu za anwani za makazi na utekelezaji wa sensa mwaka 2022. Itatusaidia sana, manake hii ni njia mojawapo ya controlling system ya uhalifu. Kwa hiyo tukishakuwa na address, specific address, itatusaidia hata mtu akifanya uhalifu kwa tunakuwa ni rahisi pia kumpata. Vijana wetu wa bodaboda mpo, sababu napozungumzia usalama barabarani, lakini na uhalifu mwingine. Ndugu zangu bodaboda, mtusaidie sana. Tuna challenge sasa hivi kama Dar es Salaam na mikoa mingine, kuna uhalifu mwingine umejitokea wa vishando ambao ni uhalifu wa hovyo, uhalifu wa hovyo sana. Mtu anaendesha bodaboda lakini anafanya timing. Kwa mfano Masaki wapi, anaona mtu amebeba mkoba wake, akifika ananyakua mkoba na pikipiki. Najua daradara, bodaboda mnakwenda vizuri wengi wenu, na wengi ni wasomi kwenye tasnia hiyo, mnajenga majumba, maendeleo yapo, tunashukuru. Lakini kuna watu wengine wanatafuta shortcut ya maisha, na sio shortcut, itakuharibia mwisho, unaweza kupoteza maisha pia, sababu unajiingiza kwenye unyang'anyi ambao wengine tulisha usahau, tulishaona ulishapitwa na wakati. Lakini ndugu zangu wenye magari pia tuna changamoto ya kubeba mizigo ya wizi. Tuna challenge mirungi kule kwa wenzetu ruksa, kwetu sio ruksa. Wewe utakuta magari yetu yanashiriki kwenye hii beba mamirungi, beba nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kesi ikienda mahakamani unakuta baadaye lori lako linataifishwa, basi lako linataifishwa. Kwa hiyo bado swala zima, wadau wenzangu, ni swala la elimu. Wewe ukibeba mirungi sijui kilo 20 kusababisha gari la mtu likataifishwe, mirungi na lori wapi na wapi? Kwa hiyo tuangalie sana watu ambao tunawakabidhi magari yetu. Lakini kuhakikisha mnajiwekea mikakati ya kuona ni jinsi gani mtaweza utaratibu wa kuwapa ajira ya kudumu madereva. Hii nitaizungumza nafikiri.
Kamati ya maadili ya Baraza la Habari nchini Tanzania MCT imeitaka uongozi wa gazeti la Jamhuri kutolea taarifa ya ufafanuzi kuhusu habari walioichapisha inayolalamikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises. Tupate taarifa zaidi na Akli Mkumbata.
Katika suala la usuluhishi la shauri la malalamiko kati ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited dhidi ya gazeti la Jamhuri, mwenyekiti wa kamati ya maadili Baraza la Habari Tanzania Robert Vincent Makaramba amesema kuwa upande wa gazeti la Jamhuri wanatakiwa kuandaa ufafanuzi wa taarifa iliyokuwa kwenye gazeti inayolalamikiwa na kuchapishwa kwenye gazeti la Jamhuri tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu 2022.
Kuendesha usuluhishi pande zote, baada ya kueleza kila upande na kilichojiri, tumefikia kwamba sasa ili kulimaliza shauri lenyewe, upande wa jamhuri waandae ufafanuzi wa hiyo taarifa ambayo ilikuwa kwenye gazeti ambayo inalalamikiwa, na baadaye ichapishwe kwenye gazeti ambalo litatoka la Jamhuri tarehe ngapi? 15 mwezi Machi 2022. Kwa hiyo waandishi wa habari, ili kuweza kujua ni kitu gani kitaendelea, shauri hili sio kwamba limemalizika lote leo, Tarehe hiyo tarehe 15 mwezi wa 3 2022 Jamhuri ndio wataandaa hiyo ufafanuzi wa kitu ambacho kiliandikwa ambacho kimetokea kulalamikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprise.
Sema kuwa madhumuni ya usuluhishi ni kulinda maslahi ya pande zote, na pia amewataka waandishi wa habari kuzingatia misingi ya uandishi wa habari.
Madhumuni makubwa ya usuluhishi ilikuwa ni moja, kulinda maslahi ya pande zote, yaani ya mlalamikaji na mlalamikiwa, kwa sababu kwa kawaida huwa hakuna mshindi au mshindwa. Sasa kwa upande wa mlalamikaji, kama mnavyojua, ni kampuni kubwa inayojihusisha na masuala mengi ya biashara. Kwa hiyo swala la usuluhishi ili waweze kuwa na sifa nzuri katika jamii ni muhimu kwao. Na kwa upande wa waandishi wa habari, hii sio tu kwamba inabeba waandishi wa habari, vile vile ni tasnia nzima na maadili yanayohusika na uandishi wa habari. Sasa katika shauri hili ambalo limefikia hatima kwa usuluhishi, ambacho tumejifunza na wote wamejifunza ni kwamba kuna misingi fulani ya waandishi wa habari lazima izingatiwe, na nadhani wakati tunasikiliza tulijua ni kwa jinsi gani ambayo imezingatiwa au haikuzingatiwa, ikiwapo mojawapo ni mwandishi kujihakikishia kwamba habari ambayo anaiandika kabla haijatoka amefanya jitihada zinaitwa due diligence za kuhakikisha kwamba taarifa hiyo inabeba ukweli au haina ukweli. Lakini vile vile sio tu kwamba wakitafuta ufafanuzi kama hawajaupata, sio kwamba waandishi wasiandike hizo taarifa. La pili ni kwamba mwandishi wa habari anapoandika ajue kwamba amebeba jukumu la jamii, sio la yeye binafsi. Kwa hiyo wananchi wengi ndio wanaokuwa ndio walaji wa ile taarifa, wanapaswa wapate kitu ambacho kimekamilika na ambacho kinaakisi ukweli. Kwa hiyo hili usuluhishi huu umesaidia vile vile katika kukuza na kuendeleza wanataaluma wa waandishi wa habari.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mchambuzi wa soka kutoka nchini Tanzania Athman Mbegu amesema kuwa ligi kuu soka nchini Tanzania bara kwa msimu huu ni ngumu kutokana na ushindani mkubwa uliopo tofauti na msimu uliopita. Tupate taarifa zaidi.
Ligi ni mgumu. Msimu wa ligi ni mgumu, hauzungumziki. Unajua tumeshazoea miaka yote Yanga anapokwenda sehemu anapata ushindi kirahisi. Lakini tofauti na mwaka huu. Tumezoea miaka yote Simba anapata ushindi kirahisi. Tofauti na mwaka huu. Tazama mchezo wa juzi wa Azam na nani na Biashara. Ni mafikiri ya watu wengi kwamba Azam anakwenda kuvuna pointi kwa sababu Azam sasa hivi imekuja kivingine. Na ni timu kwa mimi naona kwamba ni timu ambayo imejaza vijana wengi na wanacheza mpira wa kujituma. Tofauti na tulivyodhania. Ligi kuu ya sasa hivi mimi nafikiri kwamba kombe liko 50-50. Wowote anaweza akapata kwa sababu zile mechi 15 zilizopita sasa ndo tunaanza upya. Hii hapa ya sasa hivi, hii ndio ligi. Ile tulikuwa tunatafuta tu mchezo wa kukaa mahala, lakini sasa ndo tunacheza ligi kwa sababu ukifungwa umeshuka, ukidraw unabaki hapo ulipo, atakayeshinda anakuja anakutoa na unarudi kwenye nafasi yake. Ukishinda unakwenda ukaa juu, unajihakikishia nafasi ya kubaki au kuchukua kombe. Sasa ligi ndio inaanza. Hebu tusubiri tuone, lakini na uhakika mwaka huu ni mzuri zaidi kwa vilabu vyote kwa jinsi nilivyoona.
Labda unaweza ukatuambia ni mzuri kivipi? Tutaona Azam ameweka pesa nyingi kwamba bingwa mwaka huu hata yule wa pili wa tatu kuna pesa nzuri ambayo ataenda kuvuna. Unadhani hasa ni nini hasa kilichochagiza hasa kuleta ugumu hasa katika msimu huu? Naona Tanzania Prison alikuwa miongoni mwa timu ngumu, lakini sasa tunaona kwamba imekuwa ni timu rahisi hata kupita Mbeya City ambayo msimu uliopita inusurika kushuka daraja.
Mimi nafikiri changamoto inayoletwa na makocha ndio wamefanya soka Tanzania imebadilika. Zamani tulikuwa na ile falsafa ya kufata sana kuona kwamba wageni ndio wenye uwezo wa kufanya maajabu. Lakini sasa hivi nimeona kwamba kuna wazawa wanacheza. Na kingine ni kwamba hata ukiangalia ugumu wa ligi unapokuja kutokea, si pesa tu. Wachezaji wameshajitambua kwamba tunapojituma tutatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutegemee makubwa, kwa sababu wachezaji wa Tanzania naona sasa wamepevuka. Wameshakuwa wajanja, wanajua kwamba tukifanya hivi tunaweza tukafika mahala, lakini tusipojituma tutofika mahala. Niliona juzi clip moja George Mpole anasema mechi yetu na Yanga ya kombe la FA itabidi sisi tujitume sana kwa sababu tunahitaji kufika pale walipo Yanga.
Sasa tazama, hili ni neno kaliongelea kwenye FA. Huwezi kujua wanapokaa wanaongelea nini kwenye ligi, kwamba na sisi tunahitaji tuwe nafasi ya kwanza kama Yanga alipo. Sasa hizi ndio changamoto tulizokuwa tunazihitaji tangu zamani, kwamba wachezaji waone kwamba unapokuwepo juu na thamani yako inapanda. Sasa hivi wachezaji wamejijua kwamba tukifika pale juu tuna uwezo kuwa wa gharama zaidi kuliko huku chini tunapokuwepo, watu wanashindwa kututhamini.
Swali la mwisho, labda ukiangalia hasa msimu uliopita Yanga aliongoza mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili Simba kaja akapindua matokeo na hatimaye kuwa bingwa. Unaionaje Yanga ya msimu huu? Je, tunaweza kwamba kilichotokea msimu uliopita na mwaka huu hivyo hivyo, licha ya kukaa kileleni, kwamba muda wote wenye nafasi zao watakuja kukaa kileleni?
Hilo silifikirii. Unajua hili ukiliangalia Yanga sasa hivi ndani ya misimu minne amekosa kombe, amekuwa ni mtu wa kusafa kutafuta anachokitaka, lakini alikuwa anakikosa. Kajifunza mengi sana hapa. Alishawahi kushika nafasi akaja, mwisho wa siku akaja akaondolewa, watu wakaja wakachukua kombe wakaondoka. Aliwahi tena akaja akakaa katika nafasi akatoka, anakaa anatoka anakaa anatoka, mwisho wa siku watu wamekuja wamechukua kombe wametoka. Yanga wamejifunza pakubwa, na hata usajili wao ukiuangalia. Jana nilikuwa naangalia mpira, kuna mtu alisema yani Faridi Musa anacheza fullback namba 3 kama ndo namba yake. Nilimuuliza swali dogo tu, kwa Yanga hii hapa hata wewe ukipelekwa uchezi? Maana yake kizuri kipe thamani yake. Yanga wamesajili vizuri, Yanga wanafanya vizuri kwa sababu wamesajili vizuri na wana timu nzuri. Nafikiri kama watakuja kupinduliwa kwamba mwingine aje achukue kombe, hatujui ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa msimu huu jinsi Yanga walivyojipanga kuanzia viongozi mpaka wanachama wao, nafikiri mwaka huu Yanga ni wa kwao.
Mtazamaji, na sasa tugeukie dira ya michezo kimataifa. Klabu ya Manchester United imepanga kumsajili kiungo Declan Rice wa West Ham United wakati wa msimu wa joto. Kwa mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa tuungane naye David Apolinari.
Chelsea na PSG wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Ousmane Dembele mwenye umri wa miaka 24 kwa uhamisho wa bila malipo mkataba wake wa Barcelona utakapomalizika msimu huu wa joto. Arsenal wanakabiliwa na ushindani wa kumnunua mshambuliaji wa Real Sociedad wa Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mmoja wa walengwa wakuu wa wakufunzi wa Gunners Mikel Arteta msimu huu wa joto. Barcelona amempa mlinzi wa Hispania Cesar kandarasi ya miaka miwili ili kujiunga na klabu hiyo kwa uhamisho wa bure wakati wa mkataba wa mchezaji huyo wa Chelsea mwenye umri wa miaka 32 utakapokamilika mwishoni mwa msimu huu. Manchester United wana uhakika wa kufikia malengo yao ya uhamisho msimu huu wa joto hata kama watashindwa kufuzu ligi ya mabingwa, huku kiungo wakati wa West Ham ya Uingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 23 na mshambuliaji wa Tottenham mwenye umri wa miaka 28 Harry Kane akiwa kwenye orodha yao. Kupitia mchezo wa klabu bingwa barani Ulaya wa Atletico Madrid dhidi ya Manchester United, ambapo mchezo huo umemalizika kwa kufungana goli 1-1, ambapo upande wa Atletico Madrid goli lao lilifungwa na Felix ndani ya dakika ya 7 na Manchester United goli lao lilifungwa na Elanga dakika ya 80. Pia vile vile Liverpool yakiendelea kuonesha ubabe wake huko kunapo EPL ligi kuu ya Uingereza kwa kumfunga Leeds United goli 6-0. David Apolinari, Mlimani TV.
Na mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa ndio unahitimisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Shakira Mtambo. Tukutane tena siku na wakati mwingine.